Kweli tuna kamanda wetu anaitwa Tishi Charles, yeye ni mweka hazina wa akina mama hapa kwenye jimbo la Mikumi, lakini pia ni mpiganaji wetu wa muda mrefu sana hapa Mikumi kwenye chama chetu, na hapo katikati alikuwa akisumbuliwa na kansa, alikuwa hapo Ocean Road. Nilipigiwa simu wiki katikati akiwa amelazwa hapo Ocean Road. Sasa leo asubuhi napigiwa simu kwa sababu sasa hivi na mimi niko Mikumi.
Mm.
Leo babangu anatimiza mwaka mmoja, tuko kwenye misa kumwombea baba hapa, ndio maana unaona kuna wakati nilikuwa sipatikani. Tumemaliza misa sasa hivi pale babangu alifariki tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka jana.
Ah, okay.
Kwa hiyo tulikuwa na misa ya kuomba. Nilitoka Dodoma bungeni kwa ajili ya kuja kwenye misa. Hapa niko Mikumi kwa ajili ya misa ya baba. Sasa niko kwenye misa ndo napewa taarifa kwamba Kamanda Tishi naye amefariki tarehe ya leo. Kwa hiyo tunachokifanya baada ya misa hapa sasa hivi tunataka tupate tu breakfast na watu wengine, alafu tukae kama chama sasa tujue utaratibu gani tunafanya na tutasafirisha vipi mwili kutoka Dar es Salaam kuleta Mikumi kwa sababu kwao ni Mikumi.
Mm.
Taratibu bado hatujazifahamu kwa sababu taarifa ndio tumepata sasa hivi, alikuwa amelazwa Ocean Road, na tumepata taarifa kwamba amefariki, lakini tunajua kwamba alikuwa anasumbuliwa na kansa kwa muda mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya muda ndio tutaweza kupata taarifa kamili kwamba lini tunasafirisha na lini tunaweza tukazika.
Ah,
Kitu kikubwa ni kwamba tutamkumbuka Tishi kwa sababu ni moja kati ya wamama ambao kwa kweli alikuwa anasimamia sana haki za kina mama na alikuwa haogopi kuzisimamia wakati wowote. Alikuwa ni mtu ambaye yuko frontline akitetea sana maslahi ya kina mama, kuwapa moyo, kuwapa ujasiri, wapiganie yale mambo yao ya msingi.
mm.
Lakini pia amekuwa akitetea haki sana za watoto na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni mmoja kati ya wakina mama ambao walikuwa imara sana kuhakikisha wakina mama wanapata ile nafasi yao ya kugombea nafasi mbalimbali, wakina mama wanatetea maslahi yao, wakina mama wanakuwa na umoja wao. Unajua kina mama ni jeshi kubwa sana. Sasa katika jeshi la kina mama wa Mikumi, mmoja kati ya wamama walikuwa majasiri bila kuangalia vyama, alikuwa anashirikiana na wenzake, kwa sababu hata analetwa huko alishirikiana na watu wa vyama mbalimbali na alikuwa anashiriki sana kwenye matatizo ya kina mama wengine. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana kwa kina mama wa Mikumi na wilaya ya Kilosa kwa ujumla.